Yes, kwa jina naitwa Jenibet Albert Kashaija, ni mwenyekiti wa kamati ya hamasa tawi la Yanga Dodoma makao makuu, lakini pia ni mjumbe wa tawi la Dodoma makao makuu, mwakilishi wa tawi katika mkutano mkuu wa klabu ambao unafanyika kila mwaka. Kuelekea mchezo wetu wa leo kati ya Yanga na Tanzania Prisons, kwa kuzungumzia mchezo huu ambao kwanza kabisa niseme kwamba ni mchezo muhimu sana kwa upande wa timu hususan ya Yanga. Sisi kama mashabiki tunachukulia kama ni starting point kwa kule ambako tumetokea, lakini pia ni moja kati ya game ambayo inaenda kutupa mwanga mwingine tofauti na haya makubwa ambayo tumeyapitia. Tulipitia katika kipindi kigumu sana, mfululizo wa sare tatu, na hapo umetoka kupata sare mbili tena ambazo ni za timu kubwa ambazo kila mmoja alikuwa anatazama kwamba anaweza kupata hata point tatu, lakini baada ya hapo kidogo tumepata changamoto ya majeraha kwa timu yetu. Baadhi ya wachezaji wamepata tena wachezaji ambao ni muhimu, unapomtaja mtu kama Dickson Job, ukamtaja mtu kama Chadrack Boka, ukamtaja mtu kama Depu, ukamtaja mtu kama Clement Mzize ambaye amekuwa na majeraha ya muda mrefu, ukamtaja mtu kama Dube na wengine wengi ambao tumekuwa tukiwategemea sana kwenye kikosi chetu cha kwanza. Ni moja kati ya wakati ambao tumeupitia ambao kwa kweli kwa shabiki wa Yanga ambaye hakuwa na uvumilivu inaweza ikamfanya sasa aanze kutafsiri vingine kama ambavyo tumeona wengine. Kwa hiyo niseme katika mchezo huu wa leo kati ya Yanga na Tanzania Prisons ni mchezo ambao kwa kweli kwa vyovyote vile inatakiwa tupambane tuweze kupata pointi tatu, na ukiangalia pia advantage tunayo kwamba tuko nyumbani uwanja wa pale KMC, na mara ya mwisho tumecheza nao hapa jijini Dodoma, kidogo ametupa wakati mgumu sana, tukuja kupata bao ambalo ilitupa ndio pointi tatu, lakini ilikuwa ni wakati mgumu. Tumepata ushindi katika hali ambayo ni ya kutoka jasho jingi, japo sasa hivi tunachokiangalia ni pointi tatu. Kwa hiyo na sitaki kuwabeza wapinzani wetu, wako vizuri na wao. Ukiangalia mchezo uliopita walitupa upinzani mkubwa kwa kupaki basi, waweze kupaki basi kutokuruhusu, lakini Yanga ni timu kubwa, inaweza ikakupa matokeo wakati wote, muda wote na mahala popote.